بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Leo tuko katika aya 109 katika suratu Al-Maida. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatukumbusha na anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama atukumbushe yauma yajma'u Allahu rusula, kumbuka au itaje siku atakapowakusanya Allah mitume wote. Tumekadiria fiili hapo kumbuka, yani udhkur, kwa sababu hii yauma ni dharf, na ilivyo katika kanuni za kinahu dharfu na jari na majrur lazima ziwe na amil, na amili huyu ndiye anaitwa mutaallaq, mahali pale pa kutaallaq kuning'inia. La budda liljari min at-taalluqi bifi'lin au ma'nahu nahu murtaqi, la budda liljari min at-taalluqi bifi'lin au ma'nahu nahu murtaqi. Hivi ndio unavyosema watu wa nahwu. Kwa hiyo tunasema yauma hapo ilipo ni dharfu na imetaallaq na fi'li ambayo imeondoshwa takdiri yake ni udhkur. Kumbuke siku yajma'u Allah, na imekuwa ni mansubu hapo, sio mabni, kwa sababu imedhifishwa katika mudhari, imedhifishwa katika mudhari, kwa ni mansub katika mahali pa nasb, au ni mansub na amili wake ni mahdhufu huyo udhkur. Yauma yajma'u Allahu rusula, ikumbuke siku atakapowakusanya Allah mitume wote. Fayaqul, akawaambia, yani akawauliza sasa, madha ujibtum, madha ujibtum, nini ambalo mmejibiwa, au ni kipi ambacho mmejibiwa. Tunaweza kupita na namna hiyo, eh? Au madha ujibtum, nini mlichojibiwa. Tukipita tukifanya kwamba madha ni kalima wahida, neno moja tu, itakuwa kwa maana istifhamu tu, lakini inawezekana ukafanya kwamba ma ni ismu istifham na dha ni ismu mausul kwa maana ya alladhi, kama alivyosema Ibn Malik, wa mithlu madha ba'da ma istifhami au man idha lam tulgha fi al-kalam, wa mithlu madha ba'da ma istifhami au man idha lam tulgha fi al-kalam, zote zinaweza kupitika. Madha ni nini ambacho ujibitum, mmejibiwa. Mmejibiwa nini nyinyi? Niliwatuma nyinyi mwende kwa watu. Sasa hao watu nyinyi mlipowafikishia ujumbe mmejibiwa nini nyinyi? Qalu la ilma lana, watasema hatuna elimu, hatuna ujuzi sisi, hatuna ujuzi sisi. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe ni mjuzi mno wa yaliyojificha. Innaka, hakika wewe, anta allamul ghuyub, ni mjuzi mno wa yaliyojificha. Kwa hiyo mtu anaweza kuuliza kwa nini itakuwaje mitume hawana elimu, hawajui walivyojibiwa? Kwa nini wao wamejibu hivi? Inawezekana inahitamili kuwa hawana elimu kwa kile kilichozuka baada yao kuondoka duniani, kama kwenye ile kauli ile atakapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama kwenye hodhi lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hodhi, watu wa umati wake wote watakwenda kunywa hapo katika hodhi hilo, wafuasi wake wote. Sasa kuna watu watazuiliwa pale, wakitaka kusogea kwenye hodhi wataambiwa nini? Hapana, watazuiliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema katika riwaya, ashabi, ashabi, yani masahaba zangu, watu wangu hao. Katika riwaya nyingine, ummati, ummati, hao ni ummati wangu. Ataambiwa fayuqalu innaka la tadri Madha ahdathu ba'dak, kwa sababu wewe hujui kitu gani wamekizusha baada yako, wewe huna elimu ya hilo. Wao walipoondoka huko nyuma hujui kulizuka nini. Kwa hiyo inawezekana ni elimu ya kile cha baada ya wao kuondoka. La ilma lana, ay la ilma lana bima hadatha ba'dana, hatuna elimu sisi kile kilichozuka baada yetu. Wengine wanatumia hadithi hii kuwatukana masahaba, kwamba angalia masahaba wamertadi. Tumesema masahaba zangu, lakini naambiwa hujui kitu gani wamezusha baada yako. Wale walimpokonya Ali ukhalifa. Yaani wanatumia hadithi na maandiko kinguvu nguvu katika kufikisha muradi wao. Sababu ni kwamba kumepatikana katika umma watu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walioritadi, lakini walikuwa ni masahaba. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, ni masahaba kama makabila tunayataja watu tofauti tofauti, jamaa zake Malik bin Nuwaira kule al-Yaman, jamaa zake Musailima al-Kadhab, Banu katika watu al-Yamama, kabila la Banu Hanifa na watu mbalimbali. Watu wengi walitadi ambao walikuwa ni masahaba. Sasa wale wanaotukana kwamba ndio hao waliortadi ndio waliosimama kidete kuwapiga hao waliortadi. Yani Rafidha wao wanaotukana wanahusisha sana hii ridda masahaba kama kina Abubakar, kina Umar, kina Uthman kwamba hawa ni murtadun. Lakini historia inaonyesha kwamba hawa ndio waliopiga hao waliortadi. Kwa hiyo wanataka kubadilisha mambo yalivyo. Kweli kulikuwa watu Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua hawa ni masahaba, lakini alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam wao walirtadi, hakujua kilichozuka baada ya hapo. Kuonyesha kwamba mitume hawajui ghaibu, hawajui ghaibu. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu wakafanya vitendo vya ajabu, yeye hakujua hilo, lakini ameona yule ni fulani shakul, ashabi hawa ni masahaba zangu. Anaambiwa innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, hakika wewe hujui nini walizusha baada yako, walizusha ridda. Na wengine alikuwa akiwajua kwamba ni masahaba kwa dhahir, lakini kumbe walikuwa ni wanafiki, munafiqun, hawakuwa katika Uislamu wa sawa sawa. Idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Kwa hiyo si sawa kutumia maandiko kihawa kwa matamanio ya nafsi kuyapeleka unakotaka wewe. Hivyo kwa hiyo aliposema fala ilma lana, inahitamili hatuna elimu kwa nini lilizuka baada yetu. Lakini pia inawezekana la ilma lana ay fi bawatini alladhina ajabu, hatuna elimu sisi katika ule usiri ndani ya wale walioitikia. Lianna man min alladhina ajabu rusula man kanu munafiqin, kwa sababu walikuwepo katika wale ambao walioitikia mitume walikuwepo katika wanafiki. Mitume ilikuwa la ta'lamu rusulu ma fi qulubihim, mitume hawayajui yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Kwa hiyo inahitamili hilo pia inawezekana. Au la ilma lana illa bima 'allamtana, hatuna elimu sisi, hatuna ujuzi isipokuwa lile ulilotufundisha. Wa anta ta'lamu madha ujibna, na wewe unajua zaidi tuliitikiwaje. Au pia inawezekana la ilma lana wamesema hivyo taaduban ma'a Allah, kwa ajili ya kuchunga adabu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile anavyosema mwanafunzi kumwambia mwalimu wake katika jambo ambalo ameulizwa akasema la laisa indi ilmu, sina elimu mimi, lakini taaduban, japokuwa elimu wanayo au ataka ziada ya faida, kwa anafanya vile taaduban ma'a muallimi. Kwa hiyo inawezekana pia wakafanya hivyo kwa sababu wanajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala allamul ghuyub, wa innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe ni mjuzi wa yaliyojificha, ni mjuzi mno, kwa sababu ni sigha mubalagha. Wewe hakika wewe ni mjuzi mno kwa yale yaliyojificha. Innaka anta allamul ghuyub, wa maana dhu ilmin balighin bil ghuyub, wal ghuyub jamu ghaib, ghuyub ni wingi wa neno ghaib. Kwa hiyo katika faida ya aya hii ni kwamba inapasa juu ya mtu mwanadamu kuwa kila mara anakumbuka siku hii kubwa, siku nzito, yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, na angalie vipi yeye amewaitikia mitume, wito wake juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mtume aliyeletwa kwake ukoje, amefuata kwa kiasi gani? Watu wataulizwa, mitume wataulizwa, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuelezea watu watakapoulizwa, pia watu wale ambao wamepelekewa mitume, wa yauma yunadihim, na ikumbuke siku watakapowaita Allah, fayaqulu, atawauliza atasema, madha ajabtumul mursalin, mliwaitikia nini mitume? Nini mliwaitikia mitume? Mlipoitwa mlisemaje? Kadhalika mitume wataitwa, wataulizwa, na wengine wote wataulizwa. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin, ninaapa tutawauliza wale ambao wamepelekewa mitume kwao, Na tutawauliza, na hapa tutawauliza mitume kama alivyosema katika suratul A'raf, falanasalanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin. Kwa hiyo wote wataulizwa, na Allah subhanahu wa ta'ala anayo ilmu ya yaqini, jambo gani mitume walisema na vipi walivyojibiwa, nani aliitikia wito huu kwa uzuri akayafanyia kazi yale yaliyomo katika risala iliyopelekwa, na ni nani alikataa, nani alifanya nusu nusu, nani alipunguza, wa hakadha. Kadhalika aya inaonyesha fadhila za mitume, na Allah subhanahu wa ta'ala hupatiliza na ulipatiliza jambo lao sana, na anataka kujua kwa nini au wamejibiwa nini, kwa njia ya kuwakirimu mitume hao na kudhihirisha kwamba wao wamefikisha risala na kuwathibitishia watu, kwa sababu wao ni mashahidi juu ya umati wao. Kadhalika aya inathibitisha kauli kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah husema na anasema maneno yake ya hakika, na suala kwa Allah tabaraka wa taala anasema limetajwa kwenye Qur'ani, katika hadithi, na ndiyo inavyofahamika katika fitra, na dalili zilizokuja ni dalili za kukata za yakini kwamba Allah yuwasema, kinyume na vile wanavyosema baadhi ya watu. Na maneno yake ni kwa sauti na kwa harfu, bi sauti na biharfi wa sauti. Ndio maana maqulu alqawli imekuja madha, imekuja ujibitu, ndio maqulu alqawli. Tofauti na wale wanaosema kwamba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ibara tu, ni maelezo kuhusiana na sauti zenye kuumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba sauti au ameumba maneno, alafu yakielezea, ameumba vitu vinavyoelezea yale maana ya nafsi yake, kwamba hii Qur'an ni ibara ya maneno ya Allah, ibara, maelezo ya maneno ya Allah, kama anavyosema shair, kauli batil. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ameibatilisha kauli hii kwenye kitabu chake kinachoitwa At-Tis'iniyya kwa hoja 90 kwamba kauli hii ni batil kwa dalili 90. Ushahidi wa kwanza, dalili ya pili, ya tatu, kuonyesha kwamba kauli hii si sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na umsemesha anayemtaka, na maneno yake ni kwa sauti na kwa harfu, kama alivyomsemesha Musa alayhi salatu wassalam, wa kallama Allahu Musa taklima, na atawasemesha watu siku ya Kiyama, na amewasemesha malaika, wasemesha viumbe wake aliwataka, lakini hasa hasa kama ilivyokuja amemsemesha Musa alayhi salatu wassalam, na Kiyama atawasemesha viumbe, atawauliza. Idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, kumbuka wakati atakaposema Allah kumwambia Isa mwana wa Maryam. Idh qala Allah, kumbuka atakaposema Allah, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, udhkur ni'mati alayka wa ala walidatik, kumbuka neema zangu juu yako na juu ya mama yako mzazi wako. Kumbuka neema zangu zilizoko juu yako na juu ya mama yako, namna mimi nilivyowaneemesha wewe na mama yako. Idh ayyadtuka bi ruhil qudus, wakati nilipokupa nguvu wewe kwa Roho Mtakatifu. Idh ayyadtuka bi ruhil qudus, wakati nilipokupa nguvu wewe kwa Roho Mtakatifu, yani Jibril alayhi salatu wassalam. Nilikutia nguvu wewe kwa Jibril alayhi salatu wassalam, ruhil qudus. Ruhul qudus Jibril alayhi salam, summiya bidhalika li'annahu yati bima fihi hayatu alqulub. Ameitwa Jibril ruhul qudus, ameitwa roho kwa sababu yeye huwaletea viumbe mambo ambayo yana uhai kwa nyoyo zao. Na aslu al-qudus ni at-tahara, utaharifu. Na Jibril alayhi salatu wassalam ndio rasulu ila rasulillah au ila rusulillah, ni mjumbe kwa wajumbe wa Allah tabaraka wa taala. Nimekutia nguvu wewe kwa Roho Mtakatifu, ukafanyaje? Tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, ubainifu wa neema kwa jumla istinafia. Tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, ukawa unawasemesha watu au hali ya kuwa unawasemesha watu katika uchanga na hali ya utu uzima. Fil mahdi ay hala kaunika fil mahdi, hali ya kuwa wewe katika uchanga, katika lezi, wengine husema hivyo, ile hali ya utoto. Mahd ni madju'u as-sabi fi radha'ihi, ni mahali pa kulala mtoto mchanga wakati wa kunyonya kwake. Wama yuhayya lahu, na kile ambacho huandaliwa yeye ni mahd. Tukallimu an-nasa fil mahdi, kwa hiyo hali ya kuwa unawasemesha watu, hali ya kuwa unawasemesha watu katika uchanga, wakahala na utu uzima. Swala la mtoto mchanga kusema, Isa ibn Maryam alikuwa ni katika watoto wachanga waliosema, akimtakasa mama yake wakati aliposingiziwa, aulizwa mama yake Haya, mwana huyu umemtoa wapi? Ya ukhta Haruna ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Watu wamsakama kwa maneno mama yake, umemtoa wapi mtoto huyu? Uko na mume, uko na kadha. Haya, tuambie mtoto huyu umempataje pataje wewe? Baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa ni wala mama yako wewe Maryam, ambiwa Maryam, baba yako wewe hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa kahaba, hakuwa baghi. Kwa maana sasa wewe tabia hizi mbaya umezitoa wapi? Lakini fa asharat ilayhi, Maryam hakujibu kitu, akaishiria tu kwa Isa kama maswali yote muulizeni huyo mtoto. Sasa pale katika utoto wake ule Isa alisema inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa ibn Maryam. Kwa hiyo Isa alayhi salatu wassalam akasema pale, na hali ya kuwa yeye ni mtoto mdogo, mtoto mchanga, si mtoto mdogo tu, mtoto mchanga. Ikawa ni muujiza mkubwa kabisa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemsemesha ili awaonyeshe aya na uwezo na muujiza wake kwa watu. Haya, mtasemaje baada ya hapo tena? Mtoto mchanga huyu kashamtakasa mama yake, na hali hiyo mnayomtuhumu nayo. Kwa hiyo alisema katika uchanga, wakahlan, na hali ya utu uzima. Sasa swala la kusema katika utu uzima si geni, lakini mbona limetajwa hapa? Maanake kuhula, sinul kuhula wanasema ni kuanzia miaka 30 mpaka 40, wengine 45, wengine mpaka 50. Hii ndio sinul kuhula, utu uzima. Sasa mtu amekaa katika umri uliokamilika wa kiutu kibinadamu, shapata maarifa na nguvu kamili. Sasa kusema kwa wakati huu wa kuhula si jambo geni. Kwa nini limetajwa kama ni muujiza? Ahlul ilmi wanasema limetajwa hili, limeambatanishwa kwamba tukallimu nasa fil mahdi wa kahlan, maana yake amesema hivi liyubayina anna kalamahu hina kana kahlan kakalamihi hina kana fil mahdi, ili apate kubainisha kwamba kule kusema kwake wakati wa utu uzima ni kama vile alivyosema akiwa mtoto mchanga. Ule kusema kwake katika uchanga hakukutofautiana na kusema kwake katika utu uzima. Si kwamba alizungumza kichanga kama anavyozungumza watoto wachanga, alizungumza kama mtu mzima wa miaka 30, miaka 40. Maneno aliyozungumza Isa mwana wa Maryam katika wakati wa uchanga si kama vile anavyosema watoto wachanga wakavunja vunja maneno, nyinyi mkatafsiri tu kwamba haya maji kumbe, au kwamba hiki ni kitu kadha, mkamuelewa kwa sababu ya vile mlivyozoea kusema na watoto wachanga, watoto wadogo. La, alizungumza kama mtu mzima kwa miaka 30. Kwa hiyo hii ni kutaka kubainisha tukallimu nnasa fil mahdi wa kahla anna kalamahu fil mahdi ka kalamihi fil kuhula, kwamba kule kusema kwake katika uchanga ni kama vile kusema kwake katika utu uzima, hakukuwa na tofauti, sawa kwa sawa. Kwa hiyo haya ni katika ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaweka kuwa ni muujiza kwa ulimwengu kwa Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo udhkur ni'mati alayka wa ala walidatik, kumbuka neema yangu iliyoko juu yako na juu ya mama yako. Na Isa ni ibn Maryam, na yeye ni katika wana wa Israeli, na ni katika kizazi cha Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika suratul An'am alipotajwa Nabiullah Ibrahim na uzao wake, wakatajwa watu hao min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana, na katika uzao wake ni Daudi na Suleiman. Wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi almuhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-salihin wa Ismaila wa Ilyasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala alalamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Kwa hiyo Isa alayhi salatu wassalam alikuwa ni katika uzao na kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam, Na yeye ni katika wana wa Israeli kwa sababu ni katika uzao wa Yaqub, katika kizazi cha Yaqub alayhi salatu wassalam, Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Ayatuka bi ruhil qudus, wakati nilipokupa nguvu kwa Roho Mtakatifu, tukallimu nasa fil mahdi wakala, hali ya kuwa unawasemesha watu katika uchanga na hali ya utu uzima. Wa idh allamtuka alkitaba walhikmata wattaurata walinjila, na wakati nilipokufundisha wewe kitabu na kuandika, kwa sababu alkitabu hapa maana yake ni kuandika, eh? Alkitab maana yake ni kitaba, alifundishwa kuandika hapa. Wa idh allamtuka alkitaba, na wakati nilipokufundisha wewe kuandika, walhikmata, na hikma, amefundishwa hikma vile vile, nao ni kuweka mambo katika mahala pake, kuyafanya mambo kwa busara na kwa utulivu wa hali ya juu, kwa umakini. Amefundishwa Isa mwana wa Maryam hayo. Wataurata walinjila, na Taurati na Injili, kwa sababu Taurati, Injili ni sehemu au ni ukamilifu wa Taurati. Kwa hikma inakuwa ni alilmu walfahamu walaqlu arrajih. At-Taurat ni kitabu ambacho kimeteremshwa kwa Musa, na Injili ni kitabu kimeteremshwa kwa Isa, nayo ni tanzo, ni sehemu, ni tawi ya Taurati. Asli ni Taurati. Wa idh takhluqu min at-tini kahay'ati at-tayri bi'idhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi'idhni. Wa idh takhluqu min at-tini kahay'ati at-tayr bi'idhni, na wakati ulipofinyanga katika udongo kama sura ya ndege kwa idhini yangu. Wa idh takhluqu min at-tini, na wakati ulipofinyanga katika udongo biidhni, kwa idhini yangu, fatanfukhu fiha, ukavivia ndani yake, ikawa wewe wapuzia ndani yake. Fatanfukhu fiha, ukavivia ndani yake, fatakunu tayran biidhni, ukawa huo udongo ni ndege kwa idhini yangu. Anaweza kutengeneza akafinyanga udongo ule akatengeneza kama sura ya njiwa mathalan, alafu anapuzia anapuruka na kuwa ndege. Katika muujiza aliyopewa Isa alayhi salatu wassalam, anaweza kufinyanga udongo katika umbile la ndege kama njiwa au kuku, tetere na ndege mfano mbalimbali, hudhud, alafu anapuzia tu, kisha puzia vile aingia roho kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, anaruka. Ndio maana baadhi ya qiraati imekuja fatakunu ta'iran biidhni, fatakunu ta'iran biidhni, anakuwa ni mwenye kuruka kwa idhini yangu. Kutengeneza mfano wa njiwa manga. Kwa katika kiraa cha pili fatakunu ta'iran biidhni, ana kwa maana annaha tatiru bilfi'l, anaruka hasa. Jambo hili hakuna anayeliweza isipokuwa Allah jalla wa ala, au yule ambaye amepewa idhini kwenye hilo, kama alivyofanywa Isa mwana wa Maryam, kwa ni muujiza huko kwake. Watubri'u al-akmaha wal-abrasa biidhni, na ukawaponesha vipofu wa kuzaliwa na wenye mbalanga. Watubri'u al-akmaha, na ukawaponyesha vipofu wa kuzaliwa, in tushfi al-akmah min maradhihi. Na al-akmah huwa alladhi wulida bila basar, akmah ni yule aliyezaliwa pasi na kuona, kwa maana amezaliwa macho hayafunguki kabisa, hakuna kitu, haoni kabisa, amezaliwa hivyo. Na haya yanatokea. Kwa hiyo ajfanuhu muntabiqa, zile kope zake zimejifunga kabisa, zimejifunika, au mwingineo. Lakini hasa yule ambaye akmaha ni yule ambaye amezaliwa kipofu, haoni kabisa. Yeye akija anampangusa kwa mkono wake anaona. Wala abrasa, na mwenye mbalanga, ana ugonjwa weupe wa ngozi. Haya ni maradhi yanawakuta baadhi ya watu, afana Allah wa iyyakum. Anafanya mabaka mabaka meupe katika ngozi yake inaharibika. Hiyo ni maradhi yamewashinda madaktari tangu hapo zamani za kale. Isa alayhi salatu wassalam yeye alikuwa akiwatibu watu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe pona kwa idhini ya Allah, anapona. Pona, anapona. Basi maradhi yanamuondokea, anakuwa mzima kama maradhi hayakuwepo. Na hii katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa tukhrijul mauta biidhni, na wakati ulipowatoa wafu katika makaburi kwa idhini yangu. Wa tukhrijul mauta, Na wakati ulipowatoa wafu kutoka katika makaburi, na wakati ulipowatoa wafu katika makaburi, biidhni, kwa idhni yangu, nikawa nawafufua wewe. Ya fulani ukhruj biidhnillah, toka kwa idhni ya Allah, fufuka. Katika aya Al-Imran imekuja wa uhyi al-mauta, wa uhyi al-mauta biidhnillah, na nawafufua wafu kwa idhni ya Allah. Wa idh kafaftu bani israila ank, na wakati nilipowazuia wana wa Israeli kukuepusha na wewe au kuwaepusha na wewe. Wa idh kafaftu bani israila anka, na wakati nilipowazuia wana wa Israeli kuwaepusha na wewe. Ijtahum bilbayinat, wakati ulipowaendea wewe pamoja na miujiza. Bilbayinat, kwa miujiza. Wakati ulipowaendea wewe kwa miujiza, ikawa wewe una miujiza umewaendea nao, wao hawakuitaka, wakataka kukuua. Mimi nikakukinga wewe dhidi yao, hawakuweza kukuua. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah amemnyanyua kwake, kama alivyosema katika Nisa alipokadhibisha kauli yao, asema bikufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan adhima wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasul Allah, na kule kusema kwao sisi hakika sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mjumbe mtume wa Allah. Allah anasema wama qataluhu, na hawakumuua, wama salabuhu, wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakin alifananizwa kwao. Kuna mtu katika wale waliomsaliti alifananizwa na Isa bin Maryam. Isa akaondolewa na Allah tabaraka wa taala. Wale wakawa wamemkamata yule alifananishwa na Isa, wengine wanasema ni Yuda. Ndio wewe, sio mimi, ndio wewe, kamata yule pia, kama ileko, wakamuua yule, wakamsulubu pale. Lakini Isa Allah tabaraka wa taala asema bal rafa'ahu Allah ilayhi wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wama qataluhu yaqina, na hawakumuua kwa yaqini, bal lakin rafa'ahu Allah ilayhi, Allah amemnyanyua yeye kwake, wa kana Allahu azizan hakima. Kwa ni kauli ya kufuru kusema kwamba Isa ameuliwa bali na kwamba Isa sasa kafufuka, Isa kafa. Si maneno ya sawa sawa, ni maneno waliyosema Banu Israila ahlul kitabi kwa sababu ya kuchangua kwao ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, fabima naqdhihim mithaqahum wa kufrihim biayati llahi wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba'a Allahu 'alayha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila, katika iliyotajwa wa bikufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan 'azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasul Allah wama qataluhu wama salabuhu. Lakini jambo la ajabu ni kwamba amefanyiwa, tujalie kama wanavyosema wao kwamba ameuliwa msalabani. Sasa vipi watu wauadhimishe msalaba mahali alipouliwa kiongozi mkubwa kabisa, kama wanavyosema mkombozi wa umma, amekuja kuwakomboa watu kutoka kwenye laana? Si ndio ilikuwa watu wakiona msalaba wachukie kwa kukumbuka kile kitendo cha kinyama kilichofanyika dhidi yake. Lakini si Isa mwana wa Maryam, wama qataluhu yaqina, Qur'ani ndivyo inavyotuambia. Kwa hiyo haya yaliyo katika Qur'ani ndiyo yanayopingana na yale yaliyomo kwenye vitabu vilivyotangulia, kuonyesha yale yaliyotangulia yalikuwa yamechezewa, hayakuwa sawa. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo alimkinga na Bani Israil. Faqala alladhina kafaru minhum, wakasema wale ambao wamekufuru katika wao, in hadha illa sihrun mubin, hayakuwa haya ila ni uchawi ulio wazi. Mitume wote wametuhumiwa kwa uchawi, uchawi, mchawi, wao ndio wanaochoweza wao. Na mpaka leo kuna watu wanamtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mchawi. Dini ya Uislamu dini ya uchawi, dini ya mashetani, dini ya majini. Kuna watu mpaka leo wanawaaminisha watu na kutaka kuwazuia watu na dini ya Allah, wakituhumu Uislamu dini ya uchawi, kwa sababu basi wachuki tu, kwa sababu uchawi hauna kwao. Kuna miji hakuna Waislamu kabisa, lakini wachawi kupindukia. Kwa uchawi hauna kwao, na vitendo vya mtu binafsi ni yeye mwenyewe. Uislamu haukubaliani na uchawi, bali Uislamu unazingatia kwamba uchawi ni ukafiri. Haya ziko wazi kwenye Qur'an. Na mwenye kufanya sihiri kafir. Na Uislamu unazingatia majini wapo, wako wema na wako waovu, mashayatini ni watu waovu, na Uislamu unapiga vita mashayatini, mashetani. Kwa hiyo ukimwona mtu ana kilinge, sijui apandisha mashetani, sijui afanye hivi afanye vile, ni yeye tu, si kwamba Uislamu unamtuma. Kama vile walivyo wafuasi wa dini nyingine wanaofanya uchawi.
Huwezi kuituhumu dini hiyo kwamba ni dini ya wachawi kwa sababu fulani kafanya uchawi katika wao, au pengine kiongozi wao kama pasta fulani afanya uchawi dhahir, basi ndio dini ya uchawi. La.